Asante sana mwenzangu Nicholas. Mtazamaji, kabla nizungumze na Bwana Kakiri atuambie jinsi anahisi iwapo maslahi ya ulemavu yamejumuishwa, ningependa ndo nisisahau, kuna mkazi mmoja wa Nyeri alizungumzia swala la uzalishaji, Bwana Victor, na akasema kwamba Kenya ina mafuta na kadhalika. Kwa nini hawapati manufaa, hawaoni faida? Mfano huko Turkana walisikia mafuta yamepatikana, lakini Wakenya wanahisi kwamba hawapati manufaa ya haya yote. Wewe kama mwanauchumi ungependa kusema nini kuhusiana na uzalishaji upande sasa kama wa mafuta na kilimo vile vile,
Ile siku Kenya ili discover that kuna oil, kuna ile business model ambayo ingefanya hiyo biashara ikuwe viable, na hiyo inamaanisha Kenya ingepaswa kutengeneza an oil refinery, lakini ndio kuwe na oil refinery, kuna ile minimum amount ya oil inafaa kuwa processed either per day ama kwa mwezi. Ile changamoto iko ni ile oil kutoka Kenya peke yake haiwezi sustain oil refinery na ikuwe na profits. So inamaanisha kuwa for us tutengeneze oil refinery, inamaanisha tungehave kushikanisha oil from majirani zetu, ndio ili iweze kuwa na constant supply ya oil, ndio wa process na wauze kwa bei nafuu, ukizingatia ile oil, ile mafuta ambayo inatoka nje. So kwa sasa, kwa sababu hatuna ile minimum amount ya oil, inamaanisha bado ni rahisi sana kuleta mafuta kutoka nje kwa bei nzuri as compared to sisi kuprocess oil yetu ya Kenya.
na upande wa kilimo?
Upande wa kilimo, I think kumekuwa na changamoto, na ukiangalia hata ile Vision 2030, ukiangalia na zile mikakati ambayo ziliwekwa katika kilimo bado hazijafua dafu. So unaangalia kilimo ni 20% ya GDP, lakini ukiangalia ile support inaenda kusaidia ukulima bado kuna changamoto. Ukiangalia maybe hata ile pesa ya benki inapea kilimo is 3%. Ukiangalia 3% against a total lending portfolio, inamaanisha bado haipati ile support ambayo inatakikana ili kilimo iweze kusaidia Kenya zaidi. Ukiangalia ile export ya kilimo, kilimo ina account for 60% ya total export ya Kenya, lakini ukiangalia ile export inaenda, ile value ambayo tunatuma si mingi, kwa sababu ile vitu tuna export ni ile vitu tunaita raw ama yenye haina value addition. Inamaanisha we are not getting the maximum value for ile export tunapeana through kilimo. So kuna changamoto kadhaa and I think part of the manifesto ya presidential candidate inafaa kutupea a detailed explanation ile mikakati ambayo wataweza kusaidia kilimo.
Na tuongee na Bwana Kakiri. Idadi kubwa sana ni ya walemavu humu nchini ambao wanapiga kura. Hao wanasiasa manifesto zao kama umezisikia, je, unahisi kwamba mtu aliye na ulemavu wa aina yoyote ile amejumuishwa, maslahi yake je, yamezingatiwa?
Asante sana Maria. Unajua, ukiangalia sensa ya mwaka 2019 iliashiria kwamba watu wenye ulemavu namba yao imepungua sana, 900,000 kitu kama hiyo. Inamaanisha 2% ya watu hapa Kenya wana ulemavu. Ukiangalia 4.6% ni watu ambao wana ulemavu. Kwa hivyo unaangalia namba ya watu wenye ulemavu inaenda chini. Sasa tunashangaa hapa Kenya watu wenye ulemavu wanakufa ama kunaendelea aje? Kwa hivyo kulikuwa na tatizo, na mara nyingi wanasiasa wanaangalia huyu analeta watu, idadi ya watu. Sasa idadi yetu haijapatikana vizuri kwa sababu inaashiria kwamba idadi ya watu wenye ulemavu imeshuka chini. Kwa hivyo inafanya wanasiasa watuangalie kama watu ambao hawana idadi. Ukiangalia WHO wanasema watu wenye ulemavu ni 15%. Hiyo ni kama asilimia, ni kama milioni 6.5. Na idadi ya watu wenye ulemavu ambao wanapiga kura ni wengi sana. Kwa hivyo Ukiangalia sensa linaashiria sana watu ambao wana ulemavu ule wa ndani kabisa, lakini tuna baadhi ya watu wenye ulemavu. Kuna watu ambao wana ulemavu ya kimaumbile, hawawezi fanya vitu vingi. Kwa hivyo wangeangalia idadi vizuri, tungekuwa sawa. Na pia kuna watu ambao wana ulemavu ya kimaumbile lakini wanaweza tembea wakitumia vijiti na wanaweza fanya majukumu mengine tofauti tofauti kwa njia kikawaida. Kwa hivyo sensa ilipuzilia idadi yetu vizuri, hatukupatikana vizuri.
Naam, naam.
Alafu kwa sekta ya mazungumzo pia.
Bwana Kakiri, wachia papo hapo, tupate mapumziko mafupi, tuletewe taarifa za habari. Usisahau hiyo hoja, tutarudi papo hapo. Sawa sawa. Haya mtazamaji, basi tunapata mapumziko mafupi mno na kisha tutarejea kwenye mjadala huu. Mwenzangu Nicholas Wambua upande wa pili wa studio atatuletea taarifa ambazo tumezipa kipaumbele leo hii na kisha tutaendelea. Hiki ni Kivumbi 2022. Endelea kutazama runinga ya KTN News.